Watumishi wa Mungu, usiabudu huduma wewe.
Karibu sana katika episode nyingine kupitia ukurasa huu ambako tunajifunza neno la Mungu kupitia nyimbo za watumishi mbalimbali. Na leo tuko na mtumishi wa Mungu Boaz Danken. Wimbo unakwenda kwa jina la Uongezeke Yesu. Wimbo huu umeandikwa kwa maneno mafupi sana ambayo yana nguvu. Tunasoma katika neno la Mungu kitabu cha Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 30 ambako neno la Mungu linasema, basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi bali mimi kupungua. Haya yalikuwa ni maneno ya Yohana ambayo anawaambia wanafunzi wake. Wanafunzi wake wanamwendea mwalimu wao ambao ni Yohana na kumweleza kwamba yule uliyetuonyesha, yaani Yesu, na yeye ameanza kubatiza na watu wengi wanamwendea. Na Yohana pale chini anajibu kwa maneno haya, anawaambia basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi bali mimi kupungua. Yohana alizaliwa kwa kusudi la kutengeneza njia ya Kristo, na injili ya Yohana ilikuwa ni kwa habari ya toba, ondoleo la dhambi, watu kutubu. Na Yesu anakuja na injili ile ile ambayo Yohana tayari alitangulia kuitangaza kwa habari ya ufalme wa Mungu umekuja, watu watubu. Na hapa Yohana anajishusha na kujinyenyekeza na kuona kwamba furaha yake inatimizwa kwa kuona Yesu anafanya zaidi hata ya vile yeye Yohana alikuwa akifanya. Sasa yako mambo tunajifunza kupitia wimbo huu wa mtumishi wa Mungu Boaz Danken, ambako yeye ameandika na kwenda mbali zaidi. Anasema sisi tupungue, wewe uabudiwe, kwa sababu yako mambo yanayotokea katika ulimwengu wa leo ambako watu hawaabudu tena Mungu, hawaabudu tena Yesu, wamegeuza maisha yao na ibada zao kwa wanadamu, katika vitu, katika mali, watu wanaabudu fedha. Lakini zaidi sana anasema mimi nipungue, wewe uinuliwe. Kwa nini? Wako watu ambao wamepewa neema ya vipawa, wamepewa neema ya huduma, wamepewa neema ya kufanya mambo makubwa katika huduma zao, na imefika mahali imekuwa ni kitu cha wao kujiinua ama kuinuliwa na watu zaidi ya yule ambaye amempa kile kitu kuinuliwa, yani Yesu kufahamika kupitia huduma ya mtu yule. Hapa tunajifunza kukubali kuwa chombo tu cha kutumiwa na Mungu kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Na mwisho kabisa mtumishi wa Mungu Boaz Danken anamaliza anasema, hata nikihubiri vizuri na watu wakabarikiwa, utukufu wa Mungu ukaonekana, mwisho wa siku Yesu ndiye anayetakiwa kuinuliwa, ndiye anayetakiwa kupokea utukufu wote, anayetakiwa kupokea sifa zote. Tunajifunza somo kubwa sana kupitia wimbo huu ya kwamba inafaa kama watumishi wa Mungu, kama watu wa Mungu, kuwa na unyenyekevu na kumruhusu Yesu aonekane ndani yetu. Watu wanapotutazama wamuone Yesu na sio sisi. Vile vitu tunavyovifanya, yale mambo ambayo tunayaishi, watu inafaa wamtukuze Mungu kwa hayo. Sisi tupungue bali yeye aongezeke. Ibada yetu iwe ni kwake, maisha yetu yawe ni kwake. Yeye ajichukulie utukufu kupitia chochote tunachokifanya katika maisha yetu. Till next time, mimi ni Caleb Julius, ulikuwa na mimi katika episodi hii, na tukutane tena katika episodi zijazo ambako tutaendelea kujifunza maneno ya Mungu na kukua kupitia nyimbo za watumishi wa Mungu mbalimbali katika ukurasa huu. Till next time, usiache kusubscribe, na ningependa kupata comment yako kwa pale ambako unatamani tujifunze zaidi kupitia nyimbo mbalimbali, na tukutane katika episodi ijayo. God bless.
Watumishi wa Mungu, usiabudu huduma wewe.